Na uongozi wa halmashauri kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke na kupitia uongozi wake wa idara ya utumishi, lakini zaidi kumshukuru kiongozi wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora ambao ametupatia na uhuru wa kujieleza na uhuru wa kufanya jambo bila kumharibia mtu yoyote na kuvunja utaratibu wa nchi. Changamoto hizi hapa zilianza mwezi wa 7, wanachama 36 walirudishwa CWT. Mwezi wa 7 walikuwa ni 108, mwezi wa 9 ni wanachama 261. Sasa kwa changamoto hizi hapa ilionyesha kabisa kwamba ni ubadilifu na uadilifu kuwa umepungua katika idara ya utumishi, lakini baada ya kukaa vikao na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke tukakubaliana kwa pamoja taratibu na matakwa ya kisheria yafuatwe, na hapo ndio tuko tunafahamishana kwenye kikao cha leo, kikao kikuu cha halmashauri ya mkutano mkuu wa wilaya, kwamba yale ambayo ni matakwa ya kisheria baada ya kukaa vikao na mkurugenzi yamefuatwa. Kwa wanachama wetu wana haki ya kukihudumia chama chao na wana haki ya kukatwa kwenye chama chao, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ibara ya 6 ndivyo inavyotaka.
Hawatambui baadhi ya viongozi wa wilaya, na viongozi wa wilaya wengine pia kwa baadhi yao walikuwa watambui viongozi wa matawi. Kwa hiyo ndio maana mkutano huu umeamua kuitisha wajumbe wote kwa lengo la kutambuana, lakini lengo la pili ilikuwa ni kuzifahamu sheria za kazi, kwa sababu walimu wengi hatujui sheria za kazi, hususan kwenye hizi sheria za vyama vya wafanyakazi hatuzitambui. Ndio maana unakuta mfanyakazi anaanza kazi anaingizwa kwenye chama asichokitaka, wakati sheria inakutaka mfanyakazi mwenyewe uridhie. Uzalendo katika taasisi yote ni kitu muhimu, na bila uzalendo hauwezi mkaachieve goals. Kwa hiyo ndio maana nikawasa kwanza wanachama wetu wanahitaji kuwa wazalendo. Bila kuwa wazalendo ndo nasi pia CHAKUHATA tutarudi kama kwenye vyama vingine ambavyo vinaendelea na migogoro yao. Kwamba sisi chama chetu ada yake ni ndogo tu shilingi 5,000 tofauti na vyama vingine. Sasa kama wataanza migogoro kwa ajili ya kuhitaji maslahi makubwa, maana sasa tutarudi kule kule, na sisi chama chetu ni chama ambacho hakihitaji migogoro, na ndio maana hata waajiri wengi hawakifahamu, kwa sababu sisi chama chetu si cha kiharakati, ni chama cha wazalendo tu, wavumilivu, tunachapa kazi za waajiri. Yaani kimsingi huwezi ukajua kama sisi tupo, lakini tupo. Na kuhusu kikokotoo, tumeona kigusie kikokotoo kwa sababu kweli hiyo imekuwa ni janga kwa watumishi. Kila mtumishi sasa analia kikokotoo, sababu ukistaafu saa hizi lazima utapata changamoto kutokana na kile kiasi kidogo unachokipata. Lakini kwa kuwa mama yetu ni msikivu, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amesikiza kilio cha watumishi, tena walimu, mimi niseme kwa sisi walimu, kwa sababu kwanza ukiacha kikokotoo kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo kwa kweli yametufurahisha, yanameamsha kweli morali kwa walimu. Walimu wanachapa kazi, yani sijui nisemeje, wanafanya kazi kweli kweli. Sasa hivi kuna madaraja ambayo ilikuwa ni changamoto kwa walimu. Ilikuwa unakuta mtu umeanza 2006, kuna mtu anakuja 2008, mnakutana wote. Lakini mama hiyo changamoto kaiondoa, ameamua kuwanyanyua wote wale wote waliokuwa huko nyuma, ameamua kuweka sawa. Kwa hiyo mtu kama umeanza 2005 kurudi nyuma, unapelekwa kama ni cheti unawekwa G, kama diploma unaweka H, kama ni degree unawekwa I. Kweli mama sisi tunamfurahia na tunampongeza na tunampenda sana na tunaamini kabisa tunafanya kazi nzuri.
Natoa wito kwa Watanzania wote, hususani wakurugenzi, hususani pia wakuu wa idara mbalimbali za elimu Tanzania, waone kwamba mwalimu ana haki ya kuchagua chama ambacho anakipenda. Mwalimu ana haki na anastahili kuchagua chama ambacho kina manufaa kwake. Lakini pia natoa wito kwa walimu wakuu wote pamoja na wakuu wa shule mbalimbali ya kwamba waache kuwatisha walimu, waache kutumia dhana potofu kwa walimu, kwa sababu mwalimu mwenyewe ndio mwenye mshahara, mwalimu mwenyewe ndio mwenye haki miliki ya mshahara wake. Kwa hiyo nawasihi wakuu wa shule, nawasihi walimu wakuu waondoe uoga. Sehemu za kazi ni sehemu ya amani, ni sehemu ya kupata furaha na faraja. Kwa hiyo naona mwalimu aachwe huru, waache uoga, bali watoe mtazamo chanya kwa habari za chama cha CHAKUHAWATA ambacho ni chama cha kutetea na kulinda haki za mwalimu, kipo kisheria na kinatambulika.
Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.